Tushaona.
Sasa polythene inawekwa juu hivi. Hii sasa hii wanaitumia kukaa.
Hii mtu yetu hii.
Hawa jamaa wafanye site, hatutaki tuwangojee wakiwa huko.
Ilikuwa na 27 jerrycans ambazo kama tutapata ni ethanol ni 810 liters na ni iko na approximate street value ya 1.25 million. Ilikuwa imetulia for some time. Wengine pia hata walihama, hata wiko mwingine alienda ng'ambo, alikuwa key kwa kufanya hizi, alihamia nje ya nje, but sasa tunaona ni kama wameanza kuchange tactic kuliko kutumia zile ngari walikuwa wanatumia Noah saizi na Fox, saizi wameanza kutumia hizi high end cars. So tunahimiza pia wananchi na officers wengine wale wako huko kwa ground ya kwamba gari yote yenye iko suspicious, gari yote inapita iwe flag top, irrespective of the make of the car, the model of the car, useme hii gari haiwezi beba chang'aa ama haiwezi beba ama haiwezi kufanya uhalifu.
Outlets that are given license are outlets that are far from schools, our primary and secondary schools, and residential areas. We have had to take action against business people who tried selling alcohol in premises that are close to school. And with the assistance of the Kenya Police Service, we have been able to close down over 10 large premises that flouted the licensing regulations by the county government of Uasin Gishu.